Tulipewa maelekezo ya mwongozo wa bei.
Mm. Mm.
Tulivyopewa mwongozo wa bei na kutokana na hali ilivyokuwa ya sukari sokoni,
Mm.
ilikuwa nauza bei kubwa,
Mm.
ambao kwa bei ile iliyokuwa inauzwa ukiuza,
Mm. Ni nani ambaye alikuwa anauza huko sokoni? Huwa nyinyi mnanunua wapi?
ilikuwa kipindi kile, si mara nyingi tunanunua Singida, Igunga, mara nyingi hivyo.
Singida mjini. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ukipiga mahesabu unagundua kwa ile bei 3,000 inakuwa ngumu, kuuza, sababu ukiuza inakuwa ni hasara.
Mm. Ngoma. Mm.
Sasa huwezi kuenda tofauti na maelekezo ya serikali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunasubiria angalau bei ikipungua sokoni tutanunua afu tutauza.
Sawa. Mkipandisha tutakuja kuwachukulia hatua. Leo tupo katika zoezi la ukaguzi kuangalia, tunapita duka kwa duka kujiridhisha kama bei ambayo tumeitoa na tumeielekeza inauzwa bei hiyo au kuna ongezeko. Tumebaini kwamba kuna baadhi ya maduka wanauza bei ya juu, baadhi wanauza bei ambayo ni elekezi. Wale ambao wameuza kwa bei ya juu tunaendelea kuwachukulia hatua. Wale ambao wanauza kwa bei ambayo imeelekezwa na serikali tunaendelea kuwasisitiza kwamba waendelee kuuza kwa bei hiyo. Sasa tukiwakamata watu wanaozidi nao tutawachukulia hatua. Sawa?
Warda Abdallah Obasan ni katibu tawala wa wilaya ya Iramba. Leo tupo katika zoezi la kupita, tuko hapa Shelui, tunaongea na wafanyabiashara na kuwapa bei elekezi ambayo serikali imeshatoa tamko kwamba ni shilingi 3,000, ingawa baadhi ya watu bado wanauza 4,000. Kwa hiyo tumepita kutoa elimu na kuwasihi wauze kwa bei elekezi ambayo serikali imetoa tamko. Ingawa pia tumefanya zoezi la kupita kwa mama ntilie na kuwauliza pia wao wananunua bei gani, na tumewapa ushauri na tumechukua namba zao ambao tumemwelekeza afisa biashara achukue namba za mama ntilie na atupe taarifa just in case kama kuna watazidi kupandisha bei, kwa sababu tumefanya research bado wanaendelea kuuza kwa shilingi 4,000. Kwa hivyo tumewasihi na tumetoa elimu kuanzia sasa na kuendelea, bei elekezi ya serikali ni 3,000. Kwa hiyo tupo katika zoezi tu la kawaida la kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kunufaika na serikali yao. Na pia katika zoezi letu la leo la kufanya survey ya bei ya sukari, nimeambatana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni Mheshimiwa Suleiman Mwenda pamoja na afisa biashara na kamati ya ulinzi na usalama, nipo nao katika kufanikisha hili zoezi letu.
Leo tumekuwa na mwendelezo wa operation ya ikiwa ni kusimamia maelekezo ya bei elekezi ya sukari. Tumefanya Kiomboi, tukaja tumepita Misigiri na Shelui. Hali halisi tulioiona ni kwamba bado wafanyabiashara hawafuati bei elekezi ya sukari. Kwa mkoa wetu wa Singida na Iramba, bei elekezi ya sukari ni shilingi 2800 kwa rejareja mpaka shilingi 3000. Na kwa bei ya jumla inatakiwa kwa kilo moja ya sukari iuzwe shilingi 2650 mpaka 2800. Kwa hiyo ni mwendelezo, tunasimamia maelekezo ya serikali kupitia mkuu wa mkoa kupitia kikao chake cha tarehe 23 mwezi wa kwanza 2024. Kwa hiyo hatua tuliyoiona hali halisi ni kwamba wafanyabiashara wanasema sukari wameishiwa, lakini ukweli ni kwamba sukari bado zipo kwenye maduka ya rejareja wanaouzia na zinauzwa kwa kati ya 3800 mpaka 4000. Kwa hiyo kama serikali kupitia Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati yake ya usalama, leo tumefanya zoezi hili kuhakikisha kwamba tunawakumbusha kwamba serikali haitasita kuchukua hatua pale ambapo wataendelea kuuza bei kinyume na bei elekezi ya serikali. Na kwa kufanya hili basi tumepita na kwa wateja wa sukari ambao ndio waathirika. Tumewaachia mawasiliano, tumeomba ushirikiano kwamba hili endapo watauzwa bei itauzwa kinyume hiyo na bei elekezi ya serikali, basi watupe taarifa, hatutasita kuchukua hatua. Kisheria mtu anayeuza bei tofauti na bei elekezi ya serikali, huyo ni mhujumu uchumi. Kwa anapaswa kupelekwa mahakamani na mkondo wa sheria unachukua hatua zake.
Kila mmoja anajua sheria ya kuhujumu uchumi ni nini, kwa ni wanatakiwa chukuliwa apelekwe mahakamani. Katika hali halisi ambayo tumezunguka leo, changamoto ambayo tumepata ni ushirikiano, na kwa sababu wafanyabiashara wengi hii bei ukiwahoji imebadilikia kutoka kwa wale wana suppliers wakubwa, yaani ni kama vile suppliers wale wakubwa ndio wana control bei, na ukiangalia kuna wafanyabiashara wengine wanakosa hiyo sukari. Lakini changamoto kubwa ambayo tunaipata kwa sababu hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo au hawa wanunuzi wadogo wadogo, mamalishe, babalishe, hawana receipt. Kwa hiyo tumekosa evidence ya receipt. Kama utakumbuka kuna yule mfanyabiashara mdogo alisema nimenunua kwa mfanyabiashara X, lakini tulipomwambia receipt iko wapi akakosa receipt. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda hatua ya pili, ndio maana tumeambiwa watupe ushirikiano, tutafute ushahidi, atakayebainika basi tunampeleka kwenye mkondo wa sheria. Na kwa upande wa wafanyabiashara tunawasihi sana wafuate bei elekezi ya serikali, yaani wasijipangie bei yao, kwa sababu bei haijabadilika viwandani. Kwa hiyo wafuate bei elekezi ya serikali, na kama wataenda kinyume, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.